Unaona, wakati mwingine ninapohubiri naongea mambo ya kusaidia watu na kukombolewa na kuinuliwa na kusaidika, lakini mtu analala, anazama katika usingizi. Shetani, jambo hilo uliniambia kwa kejeli ya kwamba utajenga ukuta katikati yangu na watu hawa, na leo natangaza ukuta huu umeondolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukuta huu umeondolewa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ukuta huu umeondolewa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Anapoleta neno hili liwe neno la baraka.
Yes, Lord.
Asiwe hata mmoja atakayeshikwa na usingizi mzito. Kwa maana lako nasema kwamba mpanzi alipanda mchana na usiku wa usingizi mzito adui akapanda magugu. Baba, ninaomba unisaidie.
Yes, Lord.
Neno hili lisaidie watu wako.
Yes, Lord.
Lilete upya katika mioyo zao, upya katika maombi yao, upya katika maisha yao, upya katika mahitaji yao.
Yes, Lord. Yes. Yes, Yes, Lord.
Asante Kristo kwa kuwa umetenda. Na ni kwa Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Sema amen ni mzuri.
Amen.
Unaweza sema amen ni mzuri.
Amen.
Tutumie pia vipaza sauti zetu kusoma, itakuwa ni vizuri. Tunasoma 1, 2, tuanze.
Siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
Siku ya kwanza ya juma. Nataka tukisoma tunaelewa. Sawa? Tukisoma tunafanya nini?
Understand.
Tunaelewa. Biblia inasemaje? Tuanze upya.
Siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hadi chini, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Wakamwambia namna gani? Wakamwambiaje? Sijasikia, nataka nisikie. Wakamwambia aje?
Kwa nini mnatafuta
Aliye hai katikati ya walio wafu?
Haleluya.
Amen. Hayupo hapa, amefufuka.
Yuko hapa. Amefufuka.
Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa bado yuko Galilaya.
Alivyosema wakati alipokuwa wapi?
Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Akisema, Na kufanya nini?
Kufufuka siku ya tatu.
Na kufanya nini?
Kufufuka siku ya tatu.
Nimekuja kutabiri within 3 days from today.
In the name of Jesus.
Your life is changing.
In the name of Jesus.
Your life is changing.
Yes.
Within 3 days.
Hallelujah.
If you believe.
Yes.
Kuna simu unapigiwa.
In the name of Jesus.
Kwa siku 3.
Yes.
Kuna muujiza unapokea.
Yes.
Kwa siku 3.
Yes.
Afya yako inabadilika.
Hallelujah.
Kwa siku 3.
Yes.
Ndoto yako inabadilika.
Hallelujah.
Kwa siku 3.
Yes.
Kibali unapokea. Kwa siku 3.
Yes.
Siku 3 ni siku ya ushindi.
Hallelujah.
Siku 3 ni siku ya miujiza.
Hallelujah.
Siku 3 ni siku ya matumaini.
Yes.
Nasema siku 3.
Yes.
Nasema 3 days.
Yes.
I declare 3 days. I declare 3 days. 3 days from today.
Yes.
3 days from today.
Hallelujah.
There's something happened to you.
Hallelujah.
There's something happened to you.
Yes.
There's something happened to you. In the name of Jesus. Siku ya tatu ya kwamba hatakuwa wapi?
Kaburini.
Atakuwa amefanya nini?
Amefufuka.
Nami nasema kwa siku 3.
Toka leo.
In the name of Jesus.
Jambo lifanyike.
In the name of Jesus.
Jambo lifanyike.
Hallelujah.
Lifanyike kwangu. Lifanyike kwako. Lifanyike kwangu. Lifanyike kwako. Kama na mimi sema I receive.
I receive. Wakayakumbuka maneno yake.
Wakakumbuka kumbe kuna kusahau. Na kumbe hii roho ya kusahau haijaanza na wana New Revelation Ministry. Hii roho ya kusahau haijaanza na mama yako na baba yako. Hii roho ya kusahau ni roho ilikuwepo kutoka kitambo.
Yes.
Biblia inasema wakakumbuka maneno
yake.
Mungu akupe roho ya kukumbuka.
In the name of Jesus.
Akupe roho ya kukumbuka.
In the name of Jesus.
Kwa maana kuna jambo Mungu aliongea.
Yes.
Akasema mwanangu sitakuacha.
Yes.
Akasema ujipe moyo.
Yes.
Akasema usikate tamaa.
Hallelujah.
Baada ya ibada ya leo, ukumbuke jambo.
Hallelujah. Yes.
Ukumbuke jambo.
Yes.
Biblia inasemaje? 1 2 3.
Wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote.
Wakaondoka kaburini.
Nao
Ni Mariamu
Nao Miriamu
Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo.
Maandiko yanasema wanawake wale wakakimbia kutafuta Peter,
Yes.
Yes.
kutafuta Yohana, kutafuta wengine, wakawapa habari.
Yes. Yes. Yes.
Habari inayosema hivi, tumeenda kaburini na mafuta na manukato na thanksgiving, lakini habari njema ndio hii, tumekuta mambo ya ajabu, hata jiwe limevingirishwa.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Maana yake hayuko kaburini.
Yes.
Maana yake hayuko kaburini.
Hayuko kaburini.
Maana yanasema wanawake hawa wakapeleka habari. Nasema kuje habari njema kwako, ifike habari njema kwako, ifike habari njema kwako.
Glory to Jesus. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii mambo ni ya imani, hii mambo ni ya kiroho.
Hallelujah.
Nasema tunapotoka katika Pasaka hii, upate ujumbe wa kukutia moyo, upokee habari iliyo njema, upokee habari ya matumaini.
Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah.
Wakaenda wakasema tumefika wapi? Kaburini. Mambo ya ajabu, jiwe limevingirishwa. Mambo ya ajabu, tulipoingia ndani hatukumpata mwili wa nani? Wa Yesu. Somo lingine nasemaje?
Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao.
Yao yakaonekana kwa upuzi kwao, lakini najiuliza yalionekanaje upuzi kwao wakati Peter wametembea na Yesu?
Yes.
Yesu akitangaza habari ya siku tatu, habari ya ufufuo.
Aha.
Lakini wanawake hao walipoanza kusema habari ya kwamba Yesu hayumo kaburini, maandiko yanasema mambo haya yakaonekana kuwa habari ya upuzi kwa masikio ya wale waliosikia, wakiwemo wakina Yohana, wakiwemo wakina Peter.
Aha. Kwao. Yes. Aha. Aha.
Yeah.
Yeah.
Mungu nisaidie.
Amen.
Amen.
Soma hiyo peke yake. Nasemaje?
Maneno yao
Yakaonekana
Kuwa kama upuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hadi kaburini.
Petro akaondoka mbio hadi
Kaburini,
Akainama
akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastaajabia.
Biblia inasema akaenda akafanyaje?
Akaenda
Tusome. Tuunganishe hapo vizuri tuelewe.
Akaenda zake
Akastaajabia yaliyotukia.
Basi hiyo ingine.
Na tazama, Siku ile ile, watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda katika kijiji kimoja
Siku ile ile walikuwa wakienda katika kijiji
kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
habari za
mambo hayo yote yaliyotukia.
Tupe 9:22. Fungie hapo 9:22. Mambo hayo yote niko nayo, nitakuletea, usijali.
Amen.
Ambia mtu mambo yako lazima yabadilike.
Mambo yako lazima yabadilike na hali yako lazima ibadilike.
Na hali yako lazima ibadilike. Haleluya.
Amen.
Tusome sasa.
Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Akasema, Keti chini. Keti chini. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana.
Nataka kuongea habari ya Yesu Kristo. Nataka unisikize, kwa maana sina muda, nitaenda kwa haraka. Nataka kuongea kuhusu habari ya Yesu Kristo, alafu nitakwambia the mission of Jesus on the earth. Yesu alipokuja duniani alikuja kwa kusudi, alikuja kwa huduma, alikuja kwa lengo, alikuja kwa mission. Haleluya. Yesu alikuja kwa mission. Ndio kila mtu muulize, uko kwa mission? Watu wanakuanga kwa mission. Kanisani kuna watu wanakuja wakiwa kwa katika maisha yako kuna watu wanakuja wakiwa kwenye wapi? Kwenye mission. Hata mahala pa kazi, sio kila mtu ambaye amekuja kufanya kazi. Wengine wako kazini kwenye kampuni kwa mission. Wengine wako kwa nyumba ya tajiri kwa mission. Kwa hivyo Yesu alipotumwa kutoka mbinguni, yeye alikuja kwa mission. Mission ya Yesu ilikuwa ni gani? Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inasema kwamba tazama, kwa jinsi hii Mungu alimpeana, alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya mission. Na Mungu akasema kwa ajili hii ya kwamba akifa yeyote atakaye sadiki, yeyote atakaye muamini, Biblia inasema asipotee bali apokee uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu amekuja kwa lengo na Yesu amekuja kwa mission. Kwa hivyo yeyote anayemwamini Yesu, Biblia inasema kwamba hatapotea. Yeyote anayemwamini Yesu, Biblia inasema hataangamia. Kwa hivyo inamaanisha the reason why people are perishing it is simply because people, they do not believe in Jesus. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza hakuna mtu ambaye anaweza kumwamini mwana wa Mungu maisha yake yakaharibika. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumwamini Yesu ya kwamba alishuka akanipigania, akachukua dhambi zangu, akachukua maovu yangu, akafa msalabani, ya kwamba nisiwe fukara, ya kwamba nisiwe masikini, ya kwamba nisiwe mtumwa, ya kwamba nisiwe mtu wa kufinyiliwa. Hakuna yeyote ambaye anaweza akamwamini Yesu maisha yake yakawa jinsi vile. Kwa hivyo Yesu amekuja na mission ya kuhakikisha kwamba that we are saved, Mission ya Yesu ni kutuokoa, lakini Yesu amekuja na condition moja, anasema whosoever believes, whosoever believes. Utakuta shida mahali pa kubelieve, utakuta tatizo mahali pa kubelieve. Wanaweza wakaimba vizuri, lakini shida kwenye maeneo ya kubelieve. Watu wanakatika maeneo ya kubelieve. That is why watu wanasusia ibada kwa sababu hawabelieve. Mtu anayeamini Yesu Kristo, mtu anayeamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, mtu anayeamini ya kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako, that person is very dangerous. Do you want to become dangerous person? Unataka kuwa mtu hatari? Kutoka leo amini tu. Unataka kuwa mtu hatari? Amini tu. Unataka kuwa dada hatari? Amini tu. Unataka kuwa mzee hatari? Amini tu. Unataka kuwa kijana hatari? Amini tu. Cheza na watu wengine, lakini usicheze na watu wenye imani. Ila kuna imani tofauti. Kuna watu ambao wanaamini katika vitu vya dunia, wengine wanaamini katika waganga. Mtu yoyote anayeamini, haijalishi anaamini nini, be very careful na huyo mtu. Kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu wamecheza na watu wanaoamini, wamepigana na watu wanaoamini. Lakini nimeleta habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Ukimwamini maisha yako inabadilika. Ukimwamini afya yako inabadilika. Ukimwamini uchumi wako unabadilika. Ukimwamini hata kama umezaliwa katika hali gani, ukimwamini Yesu, Yesu ni mkuu kuliko kila kitu. Unapoanza safari ya kumwamini, naye anaanza safari ya kuleta utofauti katika maisha yako. Kuna watu walipokea wokovu lakini wanaishi vile vile. Kuna watu waliokoka maisha yao ni yale yale. Kuna watu walimkiri Yesu maisha yao ni yale yale. Tatizo ni kumwamini. Tatizo ni kumwamini. Biblia inasema, and whosoever believes in him shall not perish but shall have eternal life. Tunapotea kwa sababu hatuamini. Tumeshindwa kwa sababu hatuamini. Tumetingizwa kwa sababu hatuamini. Geukia mtu mwambie kuanzia leo, mwambie kuanzia leo, mwambie kuwa mtu wa imani, mwambie kuwa mtu wa imani, mwambie kuwa mtu wa imani.
Kuwa mtu wa imani. Kuwa mtu wa imani.
Yeah!
Yeah.
Nataka watu wa imani.
Yeah.
Maandiko yameongelea kuhusu wanawake ambao walitembea na Yesu, wakaamini mambo Yesu alisema, hata wakati ameshikwa akapelekwa msalabani.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Bible inasema wale wanawake walikuwa bado wanamwamini Yesu, wanaamini siku ya tatu huyu mtu alisema, na tunaamini maneno yake.
Yes. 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 Yeah. Yes. Yes.
Huyu mtu alitabiri, na tunaamini maneno yake.
Yeah. Yeah.
Alisema siku ya tatu hatakaa kwenye kaburi.
Tatu. Yes.
Alisema siku ya tatu hatakaa kwenye wafu.
Ya tatu. Yes.
Alisema siku ya tatu hatakaa kwenye jeneza.
Ya tatu. Yes.
Alisema siku ya tatu hatakaa kwenye sanda.
Ya tatu. Yes.
Wamama wenye imani wapo wapi?
Yes.
Wamama wenye imani katika kanisa hili wapo wapi?
Whoa. Yeah.
Wazee wenye imani katika kanisa hili wapo wapi?
Yeah. Yeah.
Vijana wenye imani katika kanisa hili?
Yes. Yeah.
Yesu akisema amekuokoa, kijana anaamini.
Yes. Yes. Amen.
Yesu akisema nimekukomboa, kijana anaamini.
Yes. Yes. Yes.
Yesu akisema nimekuokoa, kanisa linaamini.
Yes. Yes. Yeah.
Kama unaamini sema amina.
Amina. Yeah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Inua mikono, sema kutoka leo, sema nitaamini, sema nitaamini, sema nitaamini, sema nitaamini.
Kutoka leo nitaamini. Nitaamini. Nitaamini.
Kumbe tumepata ya kwamba shida, tatizo liko katika kuamini. Watu ni wazuri kanisani, lakini tatizo liko katika area ya, look at this. Maandiko inasema Yesu akakutana na mtu aliyekuwa kipofu. Yesu akimwangalia akaona mtu huyu ni mpofu, ila Yesu akamuuliza, wataka kupona? Mtu huyu akasema nataka kupona. Yesu akamwambia, kwa imani yako.
Kwa hivyo mambo ya Mungu ni imani. Mambo ya kiungu ni imani. Yesu akamkuta mtu mwenye ukoma, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Mtu huyo akamwambia, nataka kutakasika. Yesu akamuuliza, and do you believe? Mtu huyo akasema, mimi ninaamini. Ninaamini. Ukisoma watu wote ambao Yesu Kristo amewaponya, imani imehusika, imani imetajwa, imani imezungumzwa.
Yes.
John 3:16 Biblia inasema na mtu akiamini, and if you believe, ukiamini. Kwa hivyo tunapoteza kwa sababu hatuamini. Tumekuwa watu wa kusukumwa kwa sababu hatuamini. Tumekuwa watu wa kuchelewa kwenye ibada kwa sababu hatuamini. Tumekuwa watu wenye mioyo migumu kwa maombi kwa sababu hatuamini. Wanawake hawa hakuna mtu ambaye aliwasukuma, hakuna mtu ambaye aliwakumbusha.
Yes. Yes.
Watu hawa walikuwa na moyo wa imani.
Amen.
Wakasema, alisema baada ya siku ya tatu ya kwamba hata kuwepo hapa.
Yes. Yes.
Mwanamke mmoja akaja na mafuta, akawaambia wengine, tuandamane pamoja, twende tukampake mwili wa Yesu Kristo mafuta, twende tukaupake mwili wa Yesu Kristo mafuta.
Yeah. Yes. Yes.
Na Bible inasema walipofika maeneo yale
Yes. Yes.
wakakuta jiwe limeondolewa kwenye kaburi. Jiwe limevingirishwa kutoka kwenye kaburi. Jiwe. Ni kama najifundisha kitu kimoja. Wakati ulipofika Yesu Kristo anataka kufufuka, malaika walihusika kwa kulivingirisha jiwe la Yesu la kaburi ambalo liko katika kaburi la Yesu Kristo. Ni kama nashikanisha pia wakati Yesu Kristo alipoingia kwa Lazaro, Biblia inasema kwamba naye alisema aondolewe. Kwa hivyo mtu anapokuwa katika hali ya kufa, lazima aidha malaika watahusika ama Mungu atahusika ama wanadamu watahusika. Nami nasema kwa hali yako siku ya leo, Mungu anatuma watu wa kuhusika.
Yes. Amen.
Malaika walihusika kwa kufufuka kwa Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Nasema kuna malaika wanahusika kwa hali yako.
Yeah. Amen.
Malaika walihusika kwa kuliondoa na kulivingirisha jiwe la kaburini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nasema natangaza kuwe na malaika watakaohusika kwa hali yako.
Yes. Prophesy. Yes.
Kama unaamini sema amina.
Yes. Amina.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Nilipokuwa nikisoma neno la Bwana nikakuta Yesu Kristo ameelewa nafasi yake duniani, ameelewa jukumu lake, ameelewa kazi yake, ameelewa mission yake.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo Yesu alipokuja duniani alikuja on a mission, na mission yake lazima mpaka ingeweza kutatuliwa, lazima ingeweza kukamilishwa.
Yes. Eh. Yes. Yeah. Yeah. Amen.
Nimekuwa nikifuatilia neno haya nikakuta Yesu Kristo anapofanya kazi hii ya kuhubiri kuhusu ufalme wa mbinguni, anapoendelea kufanya kazi, wakuu wa makanisa, wakuu wa Wayahudi, wakuu wa Masadukayo, maandiko inasema hawakumpenda Yesu Kristo.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. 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 Yes. Yeah.
Makuhani wa kanisa hawakumpenda Yesu Kristo, kwa maana waliangalia mamlaka ambayo Yesu ako nayo.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Akiamurisha inaamurika, akiamurisha uponyaji anapona, akiamurisha kuona anaona.
Yes. Anapona.
Kwa hivyo makanisa yakawa against Jesus, yakaanza kuongea vibaya kuhusu Yesu Kristo, wakaanza kupanga vibaya kuhusu Yesu Kristo.
Anaona. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Lakini Yesu hakuweza kusahau mission yake, lakini Yesu hakuweza kusahau mission yake.
Yeah. Amen. Yeah. Yeah. Yeah.
Maandiko inasema Yesu alisimama kwenye mission yake.
Yes. Yeah. Yes.
Nilipokuwa nikisoma nikiendelea, ninaona mtu mmoja ambaye Ambaye hampendi Yesu, lakini alikuwa katikati ya wanafunzi wa Yesu.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes.
Huyu mtu amejiruhusu, akaruhusu roho yake aingiwe shetani ili ampeane Yesu.
Yeah. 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 Yeah.
Bible inasema haikuwa rahisi Wayahudi kumtambua Yesu, haikuwa rahisi Wayahudi kumjua Yesu, lakini mtu huyu kwa maana ameruhusu roho yake kumpeana Yesu, ameruhusu roho yake yule shetani kumuingia na kumpeana Yesu.
Yes. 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 Haikuwa rahisi. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Biblia inasema akawaendea maadui wa Yesu, akaenda akawaambia, mtu huyu mnayemtafuta ni mtu wa kujibadilisha, kwa maana ana uwezo wa kujibadilisha.
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Ni mtu wa kupotea, kwa maana ana uwezo wa kupotea.
Yes.
Akasema lazima mpaka kutahitajika mtu ambaye anayemjua Yesu, na mtu huyo lazima awe ni mimi.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Katika ibada hii nakutangazia, yeyote aliye na roho ya Judas Iscariot
Kwa jina la Yesu. Yeah.
anajifanya kuwa rafiki yako, God is going to expose the person.
Mm-hmm. The name of Jesus.
God is going to expose the person.
The name of Jesus.
Sema in the name of Jesus.
The name of Jesus.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
Judas Iscariot akiwa ameketi pamoja na wanafunzi na Yesu.
Mm.
Biblia inasema Yesu akazungumza, akasema katikati ya hawa wanaoketi hapa, wanaokula kwenye meza moja hapa, wanaokunywa kwenye kikombe kimoja hapa, kutatokea mtu atakayenisaliti.
Mm. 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 Yes. Mm. Yes.
Biblia inasema Peter, kwa maana alikuwa kiherehere, akamuuliza Yesu, na kuanga mtu wa kufanya mambo kwa haraka anaweza kuwa ni mimi.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Akamwambia Yesu, unisimamie, kwa maana ninakujua, ninakutambua, nisije nikakupeana kwa mikono ya maadui.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka kuna siku moja Yesu akitembea na wanafunzi wake, maadui hao wakimtafuta Yesu, siku hiyo wamempata.
Mm. Yes. Mm.
Mtu mmoja akiwa anapanga, akiwa anataka kumwangukia Yesu, Biblia inasema Peter akatoa kisu akamkata masikio. Akamkata masikio. Watu wale walikuwa na njama, lakini ni watu wagani hawa ambao naongelea? Nataka uelewe ya kwamba maadui wa Yesu hawakuwa watu wa ulimwengu.
Mm.
Maadui wa Yesu walikuwa ni makuhani wa makanisa.
Mm.
Walikuwa ni makuhani wa makanisa.
Mm.
Hao ndio waliomkataa Yesu. Hao ndio waliomchukia Yesu. Na Biblia inasema kwamba hawakupendezwa na jinsi alivyokuwa akifundisha kwa mamlaka, akihubiri kwa mamlaka, akiponya kwa mamlaka, akifanya kazi kwa mamlaka. Haleluya.
Amina.
Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakiwa wamekosa mtu wa kumuonyeshana Yesu, Judas Iscariot akawaendea akawaambia,
Mm.
mimi ninaweza nikampeana Yesu mikononi mwenu.
Mm.
Kwa hivyo mnachotakiwa kukifanya ni munipe nini?
Pesa.
Ambia mtu acha kupenda pesa sana.
Wacha kupenda pesa sana.
Biblia inasema kwamba money is the source of evil.
Olivo.
Wewe hujui pesa zimefanyisha watu dhambi kiasi gani? Kuna watu wako hapa pesa zimewafanyisha dhambi hapa.
Mm.
Biblia inasema usiwe mtu wa kupenda pesa sana.
Sana.
Kuna watu wako kanisani pesa zimewafanyisha dhambi. Geukia mtu muulize, pesa iliwahi kufanyisha dhambi?
Pesa iliwahi kufanyisha dhambi.
Huyo tu unamuuliza ndio nasema. Huyo tu unamuuliza ndio nasema. Unasema. Kuna watu wanapenda pesa mpaka pesa inafanyisha nini?
Dhambi.
Haleluya.
Amina.
Usiwe mtu wa kupenda pesa sana kiwango cha kwamba pesa ikufanyishe nini?
Mm. Dhambi.
Judas Iscariot akasema, mimi nipeni pesa.
Mm. Mm.
Mtu huyu anayejificha ficha na kubadilika badilika nitamweka mikononi
Mm. Mwenu.
Lakini ukisoma Biblia inasema kwamba mtu huyo ndiye aliyeaminika kwa kikundi cha Yesu na wanafunzi wake.
Mm. Mm.
Na Biblia inasema kwamba kila mahali walipokuwa wakienda alibeba mkoba wa nini?
Mm.
Wa sadaka.
Sadaka.
Na Hapo ndio anasema hivi. Kama Yesu hakubadilisha Yuda mpaka akajinyonga peke yake, hata mimi ninajua kuna watu hapa nitawahubiria lakini sitawahi kuwabadilisha. Lakini makosa ni kwamba watajinyonga wenyewe. Nasema adui zako watajinyonga wenyewe.
Amen.
Nasema watajinyonga wenyewe.
Amen.
Haleluya. Akasema mimi nipe pesa, haja yangu ni pesa.
Yes. Yeah.
Nikamweka huyo mtu aitwaye Yesu kwenye mikono yenu, kwa maana ni mtu wa kubadilika.
Yeah. Eh.
Kumbuka wale wanaotaka kumuua Yesu ni makuhani wa makanisa.
Mm.
Wanaotaka kumuua Yesu ni wahuduma wa kanisa.
Mm.
Biblia inasema wakapeana pesa, na Yuda Iscariot akambusu Yesu mbele ya maadui.
Mm. Mm. Mm.
Yesu akachukuliwa.
Mm.
Yesu akachukuliwa.
Mm.
Akafanya nini? Yesu akafanya nini?
Akachukuliwa. Akachukuliwa.
Akachukuliwa. Lakini lengo la Yesu Kristo, hata akichukuliwa, there is no problem, kwa maana kuna lengo.
Amen. Amen.
Kuna lengo. Lengo la Yesu ni kwamba ataja duniani, na baada ya kufika duniani atademonstrate ufalme wa Mungu, na baada ya hapo wanadamu watamtesa, wanadamu watamchukia, wanadamu watamtundika msalabani, na baada ya hapo watamuingiza kwenye kaburi, lakini kaburi halina uwezo ya kuweza kumkamata Yesu.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. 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 Yes. Yes. Yeah. Yes.
Yesu alikuwa na lengo.
Mm.
The reason why we are failing in our position ni kwa sababu hatuelewi lengo. Walipomwangalia Masadukayo, Biblia inasema kwamba makuhani wakamvika kazi Yesu Kristo, lakini Yesu akawa imara. Kuna kitu kimoja ambacho Yesu alitunza. Yesu alitunza assignment. Kuna kitu ambacho Yesu alitunza.
Yes.
Yesu alitunza mission yake.
Yeah.
Unapokaa duniani, unapokuwa duniani, kila mtu ako na mission.
Yeah. Yes. Yes.
Kila mtu ako na mission.
Yeah.
Nataka uelewe mission yako.
Yeah.
Utakapoelewa mission yako, nasema tunza mission yako.
Yes. Amen.
Nasema tunza mission yako.
Sir.
Siku moja Peter tembea na Yesu, alafu anaongea mambo, anamwambia Yesu, sitakubali uchukuliwe msalabani, sitakubali mapigo haya yakupata. Yesu anamwambia, wewe shetani, rudi wapi? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Peter alikuwa anasimama katika nafasi ya kupinga makusudi ya Yesu duniani. Kila mtu duniani ana makusudi. Wewe hujaumbwa bure, una makusudi. Unapoona nikisema mbele yako kukuhubiria, nina makusudi. Lakini sasa mimi nafanya makusudi yangu duniani. Lakini wewe unayeniangalia, makusudi yako ni yapi? Kuna watu wamepewa makusudi ya uombezi. Kuna watu wamepewa makusudi ya uimbaji. Kuna watu wamepewa makusudi ya kujenga kanisa. Biblia inasema alipomwangalia akamwambia Pilato, ni wewe unayesema ya kwamba mimi ni mwana. Akamwambia ni wewe unayesema. Alijua ya kwamba huyu anaongea makusudi yale yale niliyokuja kuyafanya duniani. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu hata kwa wachungaji kufanya makusudi ya Mungu, kwa sababu shetani huwa anainuka kupitia watu. Nilipokuwa nikisoma maneno nikakuta wale watu ambao wanamzunguka Yesu Kristo ni wale watu ambao walikuwa wamekula mikate, walikuwa wameshiba, walikuwa wamekula samaki, lakini they are the same people ambao wanasema ya kwamba asulubishwe, ya kwamba asulubishwe.
Yes. Yeah.
Wanasema asulubishwe wakati wameponywa, asulubishwe wakati wamefunguliwa macho, asulubishwe wakati walikuwa na njaa, wamepewa chakula, wakasema Baraba aachiliwe na Yesu asulubishwe.
Mm.
Kuna wakati mwingine watu wanaweza kusimama kukutoa katika makusudi ya Mungu.
Mm.
Kanisa linaweza likamtoa mchungaji kutoka katika makusudi ya Mungu. Geukia mtu mwambie usitumike.
Usitumike.
Na mtu anaweza kutumika kukutoa wewe katika makusudi ya Mungu. Mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Yesu. Yesu alizingatia. Yesu alisimama katika makusudi. Akasema sibanduki katika makusudi yangu. Na makusudi ya Yesu alikuwa ni gani? Aje duniani. Alafu afanye nini? Afe. Alafu afanye nini? Afe. Hayo ilikuwa makusudi ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali tumesoma, Biblia inasema wanawake hawa baada ya Yesu Kristo kupelekwa kwenye kaburi, Biblia inasema kila mtu alirejelea kazi yake ya kawaida. Wale walikuwa wavuvi wakarudi kwenye kazi zao, wengine wakaenda kwenye kazi zao, lakini wanawake hawa walikuwa bado wana imani, walikuwa bado wanakumbuka, wanasema alisema Yesu ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Na maandiko inasema kwamba wanawake hawa asubuhi na mapema wakajipanga, wakachukua manukato, wakaondoka. And the Bible says walipofika pale kaburini wakaangalia kitu cha kustahabaisha ya kwamba kaburi lile halikuwa limefunikwa. Lile jiwe ambalo lilikuwa limefunika kaburi, maandiko inasema ya kwamba lilikuwa limevingirishwa, na lilipokuwa limevingirishwa, wanawake wale wakaogopa, kwa maana walidhani ya kwamba mwili wa Yesu Kristo unaweza kuwa umechukuliwa na wakora, unaweza kuwa umechukuliwa na Wayahudi. Wanawake wale wakajipa ujasiri, maandiko inasema wakajipeleka hadi kwenye kaburi. Sijui wapo wapi wanawake kama hawa ambao wana imani, na wanawake hawa ni washujaa. Biblia inasema wakaweka uoga wao kando, wakaingia kwenye kaburi. Walipofika kaburini, maandiko inasema ya kwamba wakaangalia, wakaona sanda iko peke yake, wakaona mahala pale pako peke yake, lakini Yesu Kristo hakuwepo mahala pale. Wanawake wale wakiwa pale wamejawa na uoga, wakiwa wamejawa na uoga, maandiko inasema baada ya muda mfupi wakaona malaika walikuwemo kwenye kaburi lile, wakawauliza, je, kwa nini mnamtafuta Kristo aliyefufuka kwenye wafu? Wakawauliza wanawake wale, wanawake wenye ujasiri, wenye wake wenye maombi, kwa nini mnamtafuta aliyefufuka kwenye makaburi? Biblia inasema wale wanawake walipopokea habari ya kwamba Yesu hayumo kaburini, maandiko inasema wakatoka mbio, kwa maana walijua mahali wangempata Peter. Biblia inasema wakamwendea Petro akiwepo na watu wengi, wakapeleka habari njema, wakasema Peter, wakasema Petro, tuko na habari njema. Wakasema Peter, tuna habari njema. Alfajiri na mapema, sisi kama wanawake tuliotembea na Yesu, tuliosapoti huduma wa Yesu, tunajua aliuawa, alisulubishwa msalabani, aliteswa, lakini akapelekwa kwenye kaburi. Tunajua aliwekwa kwenye kaburi. Tumeamuka mapema tukafika kwenye kaburi. Kile ambacho tumepata, tumepata malaika, hatujapata Yesu. Tumepata sanda, hatujapata Yesu. Tuna habari njema. Malaika wamesema, tazama, hayuko kaburini.
Tazama, hayuko.
Malaika wamesema, tazama, hayuko kaburini.
Yes. Tazama, hayuko kaburini.
Malaika wamesema, tazama, hayuko kaburini.
Yes. Yes.
Kwa maana alitangaza, alitabiri, aliahidi, baada ya siku tatu atafufuka.
Yes. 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 Tatu atafufuka.
Kuna habari njema.
Yes.
Leo ni siku ya tatu baada ya kufika kaburini, tumekuta Yesu hayuko, Mwokozi hayuko, Jemedari hayuko, Simba wa Yuda hayuko.
Tatu. Yes. Yes. Hayuko. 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 Hayuko.
Ameshinda mauti, ameshinda mauti, ameshinda mauti.
Yes. Amen. Amen.
Ina mikono juu, sema ameshinda mauti, sema ameshinda mauti, ameshinda mauti, ameshinda mauti, ameshinda mauti.
Yes. Ameshinda mauti. Ameshinda mauti. Ameshinda mauti. Ameshinda mauti. Yeah. Yeah.
Yeah!
Yeah.
Ina habari njema.
Yes.
Nina habari njema, ameshinda mauti, hayuko kaburini.
Prophesy. Amen. Hayuko.
Nina habari njema, ameshinda mauti, hayuko kaburini.
Yes. Ameshinda. Hayuko kaburini.
Baba inasema wanawake hawa walijitia moyo kwa sababu ya imani, wakikumbuka vile Yesu alisema baada ya siku tatu hawezi kaa kaburini, hawezi kaa kaburini.
Yes. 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 Tatu. Yes. Yes.
Yesu alisema baada ya siku ya tatu hawezi kaa, hawezi lala kaburini.
Yes. Ya tatu. Yes. Hawezi. Hawezi.
Geukia mtu mwambie wewe, mwambie wakati wa kulala kwenye mauti ya imani, mwambie it is over, it is over, it is over, it is over.
Wewe. Wakati wa kulala kwenye mauti ya imani. It is over. It is over. It is over. It is over.
Sema hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
It is over, it is over. And the Bible says, naye Peter walipopata habari njema, watu walikuwa wanabishana, wakasema haiwezekani, wakasema haiwezekani, wakasema itawezekanaje?
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Peter akakumbuka kitu kimoja.
Yeah.
Siku moja
Ah.
yeah.
Ah.
Siku moja alikata mtu masikio, Yesu akachukua masikio akarejesha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Peter akakumbuka kitu kimoja, Lazaro alikuwa amekufa, Yesu akamfufua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maandiko inasema naye Peter akakimbia mbio hadi kwenye kaburi.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Alipofika kaburini akakuta Yesu hayuko.
Yes. Hayuko.
Nimekuja kutangaza pale walikuweka, pale walikuweka, pale walikuweka.
Joseph. Yes. Yeah. Yeah.
I don't know who am I talking to.
Yeah, yes, yes, yes.
I don't know who am I talking to.
Prophesy, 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 Prophesy.
I've come to prophesy. I've come to prophesy. Nimekuja kusema, sijui wamekuweka wapi.
Yes. Prophesy.
Kuna mahali waliweka Yesu, kuna mahali walimulaza, kuna mahali walimulaza, kwenye sanda walimulaza, kwenye shuka nyeupe walimulaza, kuna mahali walimulaza, wakaweka jiwe ambalo waliamini hawezi akapeperusha, ambalo waliamini hawezi sukuma.
Yeah. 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 Yes. Yeah. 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 Yeah.
Kuna mahali walimuweka, lakini maandiko inasema baada ya siku tatu, baada ya siku tatu Yesu aliondoka, Yesu aliondoka.
Yes. Yeah. Yes. Siku tatu. Tatu. Aliondoka. Aliondoka.
Nimekuja kutangaza pale walikuweka, pale walikuweka, unaondoka, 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 unaondoka.
Yes. Yeah. Prophesy. Yes. Naondoka. Yeah. Yeah. Yeah.
Sema naondoka, sema naondoka, sema naondoka.
Naondoka. Naondoka. Naondoka.
Yeah!
Yeah. Naondoka.
Sema naondoka.
Naondoka.
Sikia, nina habari fupi sana kwa maana nimemaliza.
Yes. Yeah. Yeah.
Baba inasema walimchukua vizuri, wakamfunga kwenye sanda, wakamweka mahali pazuri, alafu wakakosea.
Yeah. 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 Ehe.
Geukia mtu mwambie walikosea.
Walikosea.
Walifanya nini?
Walikosea.
Geukia mtu mwambie walikosea.
Walikosea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelee. Geukia mtu mwambie walikosea.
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 Mwambie walikosea sana. Biblia inasema wakamfunga vizuri kwenye sanda,
Mm-hmm.
alafu wakamweka kwenye kaburi.
Mm-hmm.
Wakaongeza makosa sana kwa kuchukua jiwe kubwa, jiwe
Mm. Mm. Kubwa.
kwa maana Wayahudi walisema mtu huyu alipokuwa hai alisema atafufuka,
Eh. Yes. Eh.
na kwa sababu ni mjanja na ako na wajanja wenzake, wanaweza kuja wakamuiba, alafu kisha wakasema amefanya nini?
Eh. Yeah. Eh. Amefufuka.
Amefufuka. Wakasema kile tutafanya, tutamzika kwenye kaburi, alafu kisha tutaliweka jiwe kubwa juu yake ili asifufuke.
Yes. Eh. Eh. Mm.
Walikosea sana, walikosea sana.
Amen. Walikosea sana.
Nasema walikosea sana,
Walikosea sana.
nasema walikosea sana.
Walikosea sana.
Na hivyo ndio watu wangu wanafanya, watu wangu wanafanya.
Mm.
Mahali mtu anaweza akakupeleka akasema tutakuwa tunakupatanga tu hapo, tutakuwa tunakupatanga tu.
Ehe. Ehe. Hapo.
Leo nina habari njema.
Hallelujah.
Mahali walikuweka, mahali walikuweka, mahali walikuweka, natabiri kwa jina la Yesu, mahali walikuweka hawatakupata hapo.
Yes. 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 Yes.
Kwenye aibu hawatakupata hapo, kwenye kifungo, kwenye uchawi hawatakuweka hapo, hawatakupata hapo.
Yes. Hawatanipata. Hawatanipata. Hawatanipata.
Kama unaamini sema amina.
Hawatanipata. Amina. Yeah. Yes.
Wakati umefika. Wakati umefanya nini?
Umefika.
We want to surprise our enemies.
Amen.
I want you to surprise your enemies.
Yes. Yes, yes.
Naongea na watu wenye imani.
Yes.
Naongea na watu wenye imani. The time has come for you to surprise your enemies.
Yes. The time has come. Yes. Hey.
Nasema mwaka huu.
Yes.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Kwa maana amefufuka.
Yes.
I surprise maadui zako with the big bonge la surprise.
Yes.
Wakidhani watakupata mahali wamekuzoea, wakidhani watakupata mahali huwa unakuwa, wakuta umeondoka, wakuta umesonga.
Yes. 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 Nimeondoka. Yes.
Ay, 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 ay.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu.
Yes.
Biblia inasema kuna mtu kipofu ambaye watu walimzoea kwa sababu ya upofu wake, walimzoea kwa sababu ya hali yake.
Yes. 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 Yes.
And the Bible says, siku moja alikutana na Yesu mwana wa Mungu, na maandiko inasema Yesu akamponya.
Yes. Siku moja. Yes. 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 Yes.
Kuna watu walimzoea, kuna watu walimzoea, kila wakipita wanamzoea, kila wakipita wanamzoea.
Yes. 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 Yes.
Lakini siku moja walipopita maeneo yale hawakumpata.
Siku moja. Yes. Hawakumpata.
Walipokuwa wakirudi wakakutana na yeye, akawapa habari njema, akawaambia, mimi sio kipofu, mimi sio kipofu, mimi sio kipofu, nimekuja kutangaza Yesu afufuke kwa hali yako, afufuke kwa hali yako, afufuke kwa hali yako.
Yes. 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 Prophesy. Amen. Yes. Prophesy.
Yesu akifufuka kwa hali yako, you never be the same.
Yes. Yes. The same.
You never be the same.
The same.
Ila mikono sema I receive.
I receive. Yeah.
I receive.
Yeah. I receive. I receive. I receive. Yeah. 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 Yeah.
Nina habari njema.
Yeah.
Nina habari njema.
Yes, yes, yes.
Nina habari njema.
Prophesy.
Boma lenu, familia yenu, wazazi wenu, kuna watu wametangulia, kuna watu wanaendelea, nyinyi hamuendelei.
Yes. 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 Yes.
Hakuna kitu kinafanyika.
Yes.
Kuna kazi imefanyika, kuna mambo ilifanyika, kuna watu wamewafunga kwenye sanda, kuna watu waliwafunga kwenye uchawi.
Yes. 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 Yes.
Nina habari njema, nina habari njema, hawatawakuta hapo, hawatawakuta hapo kwenye hiyo uchawi, hawatawakuta hapo kwenye huo uchawi.
Yes. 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 Yeah. Yeah.
Nina habari njema, nina habari njema.
Yes. Yes.
Wakiendelea tunaendelea, wakiinuka tunainuka, wakiendesha magari tunaendesha, wakizaa tunazaa, wakiolewa tunaolewa, wakioa tunaoa, wakisafiri tunasafiri.
Yes. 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 Tunainuka. Yes. Tunaendesha. Yes. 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 Yes.
Yeah! Amefufuka, amefufuka, amefufuka. Amefufuka.
Yes.
Nina habari njema.
Yes.
Familia yenu haitabaki nyuma, haitabaki nyuma,
Yes. I
Haitabaki nyuma. Nasema haitabaki nyuma.
Yes. Hey.
Mama yako, baba yako wameaibika, wanakaa ni kama hawakuzaa. Mmekuwa wapooza, mmekuwa mapooza. Nimekuja kusema hiyo roho ya kubaki nyuma, ya kuharibikiwa, kukataliwa, kuchelewa. Maandiko Pamoja na ndugu zake. Wakati Yesu alizikwa, walisahau kile ambacho walisema. Nina habari njema.
Yes.
Yes.
Hata kama wewe unasahau mambo mengine, lakini usisahau kile ambacho nakuhubiria leo, ya kwamba kukua nyuma sio sehemu yenu.
Amen. Amen.
Yes. Amina.
Amen.
Nilienda nyumbani, nimekaa Nairobi miaka 4, siendangi ushago kwetu kwa sababu sina nyumba ya kukaa ndani. Nyumba ya baba yangu na mama yangu ni ndogo, tumezaliwa watoto 9. Nashindwa nikienda nyumbani nitalala wapi? Nitalala wapi nikienda nyumbani? Nikasema ninaenda. Fika nyumbani nikakosa mahali pa kulala. Katika hiyo hali ya usiku niliteseka sana. Nikamwambia Mungu, haiwezekani ya kwamba ulisema mwanao Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu na ukasema yote yamekwisha. Kwa nini bado mimi ningali ndani? Kwa nini bado ningali ndani? Siku hiyo ambayo nilitaka kuondoka nyumbani, nilikuja nikaongea na mamangu na babangu, nikamwambia ninaenda Nairobi. Mwezi wa 4 nitarudi kwenda kuja kuwajengea nyumba kubwa.
Amen.
Angalau hata mimi nikija nyumbani napata mahali pa kukaa, napata mahali pa kulala, napata mahali pa kukaa.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mambo mengine ambayo yanahitaji imani. Kuna mambo mengine ambayo yanahitaji hatua.
Hallelujah.
Oh my God.
Yes, Lord.
Oh my God.
Hallelujah.
Kuna mambo yanahitaji hatua.
Amen.
Kuna mambo yanahitaji hatua.
Amen.
Kuna mambo yanahitaji hatua.
Amen.
Kuna mambo yanahitaji imani.
Amen.
Kwa nini tubaki hapo? Kwa nini tulale hapo? Kwa nini tuishi hapo? Kwa nini tubakie hapo?
Hapana.
Inua kidole kimoja, sema nakataa.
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 Sema wakienda.
Wakienda.
Sema naenda.
Naenda.
Sema wakienda.
Wakienda.
Sema naenda.
Naenda.
Sema wakiinuka.
Wakiinuka.
Sema nainuka.
Nainuka.
Wakibarikiwa.
Wakibarikiwa.
Sema nabarikiwa.
Nabarikiwa.
Nina habari njema. Yesu ni wetu sisi sote. Yesu ni wetu sisi sote. Ila neno la Baba linasema ukiamini, ukiamini, ukiamini.
Yes.
Yes.
Je, unaamini? Je, unaamini? Je, unaamini? Je, unaamini? Hata mimi kama mchungaji nimechoka kulea watu maskini katika nyumba hii.
Yeah. Yes.
Hallelujah.
Kulea watu wamechanganyikiwa.
Hallelujah.
Kulea watu hawajiwezi. Baba, katika jina la Yesu, nimetoa viatu kwa ishara ya kunyenyekea.
Yes, Lord. Yes. Yes.
Nainua mikono.
Yes.
Natangaza yeyote aliye hapa kwa huduma huu apokee neema.
Yes. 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 Yes.
Neema.
Yes.
Neema.
Yes.
Neema.
Yes.
Katika mwaka huu kabla hujaisha, watu washuhudie makuu ya Bwana, kwa maana amekufa, amefufuka.
Yes. Yes. In the name of Jesus. Yes. Yes.
Sisi ni washindi.
Hallelujah. Amen.
Kuna mambo yananisumbua sana. Nikiona nimekulea hapa kwa miaka 10, lakini maisha yako hayabadiliki, inaniambia kwamba hauamini, wewe sio mwamini. Kuna mambo yananisumbua. Napokulea hapa kwa miaka 5, miaka 3, maisha yako hayabadiliki na wala hayana dalili ya kubadilika. Inanionyesha kwamba hatuko connected in the same spirit. Mimi nina uwezo wa kuongea kwa maisha yako yafanyike.
Amen.
Nina uwezo wa kubadilisha anga yako.
Yes.
Amen.
Biblia inasema Musa akakutana na Rubeni. Rubeni alikuwa amefanya makosa na maandiko yanasema kwamba akalala kwa kitanda cha baba yake. Baba yake akamlaani. Akamlaani. Ni makosa mtoto amefanya, anafaa laana juu ya mbingu na hata hapa juu duniani anafaa laana. Lakini maandiko yanasema alipokutana na Musa, alipokutana na Musa, Musa akamwangalia,
Uh-huh. Yes.
Yes.
akamwambia Rubeni, ninajua ulimkosea baba yako, ukalala kwa kitanda chake na mke wake ambaye ni mama yako,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Mm-hmm.
baba yako akakulaani, lakini kwa sababu unakaa hivi, kwa sababu unanyenyekea,
Mm-hmm. Yes.
Uh-huh.
Uh-huh.
na kwa sababu umekutana na mimi, kutoka leo
Yes.
Yes.
baba yako alisema uhangaike, mimi nasema ubarikiwe.
Yes.
In the name of Jesus.
Barikiwe.
Anayeitwa spiritual father is a controller Kwa mambo ya kiroho.
Yes.
And when it is not there spiritual, it is not there physical.
Yes.
Mimi nina uwezo wa kusema umebarikiwa.
Hallelujah.
Na ukikubaliana na maneno yangu, unakuwa umebarikiwa.
Yes.
Amen.
Nina uwezo wa kusema kwamba Mungu akurehemeshe.
Yeah.
Na ukikubaliana na maneno yangu, unatembea kwenye neema ya Mungu.
Yeah. Amina.
Nainua mkono wangu natabiri kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Prophesy.
Mungu aliyenipa neema.
Yes.
Mungu aliyenipa kibali.
Yes.
Ninakataa watoto unaolea
Yes.
Yeah.
katika huduma huu hawatakuwa mapooza.
In the name of Jesus.
Yes.
Hawataanza biashara zinazoanguka.
Yes.
Yes.
Hawataingia kwenye ndoa zinazoharibika.
Yes. Yes.
Hawatazaa watoto wanaofariki.
Yes.
Hawatazaa watoto mapooza.
Yes. Yes.
Hawatazaa watoto
Hey. Hey.
Mwanangu, tii sauti hii. Tii sauti hii.
Amen.
Tii sauti hii.
Yes.
Mtu anayeitwa nabii wako.
Yes.
Mtu anayeitwa nabii wako ni mtu aliye na uwezo wa kupeana direction ya maisha yako.
Yes.
Mtu anayeitwa your spiritual father ni mtu ambaye anadetermine your future.
Amen.
Kwa maana mimi nikikuongelesha na nikikuombea na kuombea nikikuunganisha kwa mambo yajayo.
In the name of Jesus.
Amen.
Uko hapa hauna pesa, hauna kazi, hauna chochote.
Yes.
Nasimama kwa miguu bila viatu.
Yes. Yes.
Ninazungumza kwa ibada hii.
Prophesy.
Nasema hautakuwa hapa kama mti usiozaa matunda, kama mti uliokaukiwa.
Yes. Yes. Yes.
Nasema neema ya huduma huu ikufunike wewe na nyumba yako, watoto wako, ndugu zako, wazazi wako.
Yes. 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 Yes.
Nasema mufanikiwe.
Amen. Yes, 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 yes. Yes.
Ati umesoma hauna kazi. Kwa nini? Umesoma hauna kazi. Uko na vyeti hauna kazi. Kwa nini? Nimeongea mara ngapi kwa maisha yako? Nimeongea mara ngapi kwa maisha yako? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Yesu anasema ukiamini. Ukiamini.
Yes.
Ukiamini.
Yes.
Ila mtu anasema ninaamini.
Ninaamini.
Sema ninaamini.
Ninaamini.
Sema ninaamini.
Ninaamini.
Sema ninaamini.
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 Biblia inasema walipokuja maeneo yale walikuta malaika.
Yes.
Hawakuta mwili wa Yesu Kristo. Ila Yesu alisema, kumbukeni jinsi alivyotabiri ya kwamba atakuwa wapi?
Yes.
Yerusalemu. Na maandiko yanasema wote wakaondoka kwenda Yerusalemu.
Amen.
Biblia inasema walipokuwa kwenye barabara kuelekea wapi?
Yerusalemu.
Yesu akawatokea. Nasema Yesu akutokee.
In the name of Jesus.
Amina.
Yesu akutokee.
Amen.
Kwa maombi yako akutokee.
Itokee.
Kwa hali yako akutokee. Kwa mipango yako akutokee. Kwa ndoa yako akutokee. Kwa kazi yako akutokee. Nasema mwaka huu akutokee.
Yes, anitokee.
Yesu akawatokea. Yesu akawatokea. Mtu mmoja akasema, tuambie ukweli kama kweli wewe ni Yesu, kwa maana tunajua alizikwa na likawekelewa jiwe kubwa. Maandiko yanasema mtu mmoja aitwaye Tomaso. Yesu akamwambia Tomaso, njoo. Njoo. Akamwambia alama ya msumari. Tomaso akasema, nimesadiki. Naomba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Yes.
Inaweza kuwa vigumu sana wewe kumjua Yesu, lakini inaweza kuwa rahisi sana wewe kumjua Yesu kwa sababu ya kitu kikubwa ambacho Yesu anaweza akakifanya katika maisha yako.
Amen.
Nasema Yesu afanye jambo kwa maisha yako.
Amen.
Nasema Yesu afanye jambo kwa maisha yako.
Amen.
Nasema Yesu afanye jambo kwa maisha yako.
Amen.
Kuna watu ambao wako kanisani wanaweza kuwa waamini wazuri, lakini wataamini kwa sababu gani?
Wameona nini? Kile ambacho kilimsaidia Tomaso kuamini ni kwa sababu aliona. Nasema Bwana afanye muujiza kwa macho yako.
Amen.
Yesu afanye muujiza kwa macho yako, kwa familia yako, kwa maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Afanye muujiza.
Yes.
Na mikono sema fanya muujiza. Sema Yesu.
Yes.
Yesu.
Yes.
Yesu.
Yes.
Fanya muujiza. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipofufuka makaburi ya watakatifu yakafunguka.
Yes.
Amen.
Yakafunguka.
Amen.
Muujiza wako utakapofanyika, ushike familia mzima.
Yes.
Yes.
Muujiza wako ushike ndugu zako.
Amen.
Ushike makazi zako.
Amen.
Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Maajabu. Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu.
Yesu.
Ametenda maajabu.
Yesu.
Ametenda maajabu. Maajabu. Yesu. Maajabu. Yesu. Maajabu. Yesu. Miujiza. Yesu. Miujiza. Yesu. Miujiza. Yesu. Maajabu. Yesu. Maajabu. Yesu. Maajabu. Yesu. Miujiza. Yesu.
Sikia. Nina habari njema katika maisha yako.
Yes.
Nasema leo. Nasema leo.
Leo.
Nina habari njema.
Yes.
Kuna watu ambao wamekufunga vizuri. Vile walimfunga Yesu vizuri. Wakamweka mahali, wakasema tumeweka mahali pazuri. Unajua hata mtu anaweza kukufunga, anajua amekuroga. Lakini anabaki kusema tumemfunga vizuri. Sio kama unanielewa. Mtu anaweza kukuroga akasema amekuroga vizuri. Anaweza kukufunga akasema tumemfunga vizuri. Anaweza kukuroga akasema tumemroga vizuri. Maandiko inasema walimfunga Yesu vizuri. Wenyewe wakasema tumemfunga vizuri. Wakatafuta kaburi. Kwa maana walikuwa na habari ya kwamba mtu huyu alisema atafufuka baada ya siku ngapi?
Tatu.
Maandiko yanasema wakamlaza kwenye kaburi. Mtu mmoja akasema tumemfunga vizuri kwenye sanda vizuri, tukamweka mahali pazuri ambapo hawezi akatokezea rahisi. Akasema na iwe hivi, tuchukue jiwe.
Yes.
Tuchukue
jiwe,
tulitundike kwenye mlango wa kaburi. Kuna uwezekano walitafuta trakta, wakaleta trakta, wakabingirisha jiwe kubwa kwenye mlango wa kaburi. Mtu mwingine akasema haitoshi, tuweke na walinzi.
Yes.
Na Biblia inasema wakawekwa na walinzi. Ilipofika wakati wa Yesu Kristo kufufuka, maandiko yanasema ya kwamba hata walinzi waliokoka.
Amen.
Hata walinzi waliokoka.
Amen.
Hata walinzi waliokoka.
Amen.
Ninakuombea Mungu afanye jambo.
Yes.
Kwa maana kuna watu wanasema wamekufunga vizuri. Afanye jambo.
Waone, afanye jambo washuhudie.
Amen. Yes.
Na watakaposhuhudia watasema kuna Mungu mbinguni.
Uh-huh. Yes.
Amen.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Amen.
Biblia inasema wale walinzi wakagawanyika, licha ya kwamba waliona kile kilifanyika. Watu wenye pesa waitwao Wayahudi wakaja na pesa nyingi, wakaambia wale watu, tafadhali shuhudieni uongo ya kwamba huyu mtu alifanyiwa nini? Aliibiwa, hajafufuka. Pasipo na ufahamu wao ya kwamba Yesu alipotoka pale kaburini alikuwa na crusade Yerusalemu.
Yes.
Alikuwa na crusade Yerusalemu.
Amen.
Wakati Mungu atakapotaka kulifanya jambo katika maisha yako, nasema halitafichika.
Yes. Amen.
Halitajifichika.
Amen.
Halitafichika.
Yes.
Ah!
Yes.
Wakajaribu kufeki. Wakajaribu kufeki. Wakasema hizo ni habari za uongo. Walipokuwa wakiendelea kusema ni habari za uongo, Yesu alikuwa na crusade wapi?
Jerusalem.
Yerusalemu, akiwa anaonyeshana alama za misumari, alama za misumari, na kuombea Mungu katika jina la Yesu.
Yes.
Hapo mahali pazuri walikuweka, nasema toka ndani, nasema toka ndani, nasema toka ndani, nasema toka ndani.
Yes. Natoka. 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 Toka.
Na ukitoka hapo, ukitoka hapo, ukitoka hapo, hautoki tu kwa sababu ni kutoka.
Yes.
Unatoka ukiwa na muujiza, unatoka ukiwa na ushuhuda, unatoka ukiwa na baraka, unatoka ukiwa tofauti, unatoka ukiwa umeinuliwa.
Amen. I receive. I receive. I receive. I receive.
Nasema toka hapo, toka hapo, toka hapo.
Natoka, natoka.
Inua mkono wako juu moja, inua mkono wako moja.
Yes, yes, yes.
Sema hawatanipata hapo. Sema hawatanipata hapo.
Hawatanipata hapo.
Sema hawatanipata hapo.
Hawatanipata hapo.
Mahali waliniweka kwa uchawi, kwa mizimu, kwa uganga, kwa magonjwa, kwa upofu, kwa ufukara, kwa talaka. Sema naondoka, naondoka, naondoka. Naondoka, naondoka, naondoka. Naondoka, naondoka, naondoka.
Naondoka. Naondoka. Yes. Yes.
Kuna watu wako hapa, wanaweza kuwa ni mmoja ama wawili.
Hey. Yeah.
Nimekuja kutangaza, yeyote aliyetembea na wewe akakupeleka mahali akasema wamemalizana na wewe, wakasema tumemalizana na wewe, wakatoa sadaka ya kusema tumemalizana na yeye, wakafanya ibada tumemalizana na yeye, wakapeleka sacrifice tumemalizana na yeye, wakatoa dhabihu tumemalizana na wewe.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Leo na habari njema, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo.
Yes. Natoka. Natoka.
Ah!
Yeah.
Ah! Sikia, kabla mwaka huu haujaisha, nataka hata wewe mwenyewe uelewe, hauko mahali walikuweka.
Yes. Yes. Hey. Yes.
Hauko mahali walikuweka.
Yes.
Hapana, hapana, hapana. I don't know who am I talking to.
Yes. Yeah.
Before the end of this year, I want you to realize you are no longer there where they blessed you, where they bewitched you.
Yeah. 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 Yeah.
Hey! Utatambua hauko hapo.
Yes. Yes. Amina.
Amen.